Kwa hiyo pamoja na kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini bado tunazo changamoto ambazo sisi kama sisi tukae, tujitathmini, tujihakiki, tujifikirie, tuone namna ya kuwasaidia Watanzania. Ni agize ni marufuku, kwa sababu hiyo sio agizo kabisa, yaani ndani ya utaratibu na sheria na kanuni, ni marufuku kwa askari yoyote kuchukua ama kutoa rushwa, pamoja na kwamba sheria ipo kwa kila mtu, lakini changamoto hii tunayo. Tunamalizana na madereva barabarani, hatuendani nao kwa mujibu wa taratibu za sheria. Wengine tunawabambikizia makusudi zile kesi ili tuwaone tu wamefanya makosa. Sasa tujitahidini sana na haya. Kama tumemuona amefanya kosa, tulipelekeni kunakohusika, sio tunawalimbikiza. Sasa hivi kuna maradhi mengi sana katika dunia hii. Ukiwaweka watu pamoja, baada ya lile tatizo alilokuja nalo mle, unakuta hata ukimtoa pale baada ya wiki siku mbili tatu, ametoka na tatizo jingine. Kwa hiyo ni marufuku kuwalimbikiza mahabusu kama amefanya kosa, na kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kisheria dhamana ni sehemu ya wajibu wake kupewa. Kama ni kosa ambalo kisheria linawezekana kupewa dhamana, peni dhamana, taratibu nyingine ziendelee. Pelekeni mahakamani, taratibu nyingine ziendelee. Tusiwazungushe zungushe tukawalimbikiza kwa pahala pamoja. Kiwa jambo linachukua muda mrefu linapelelezwa, hawa wapelelezi wanafanya kazi gani? Kuna watu ambao wanashifti majalada kutoka vituoni kwenda mahakamani, katikati wakifika hapa wanamalizana tu. Tukiweka upelelezi muda mrefu hatujaufanyia maagizo au hatujautekeleza unavyotakiwa, tunatengeneza vitu vingine vikiwemo rushwa, na mwisho wa siku mtu mmoja anafika wakati anakosa haki yake dhidi ya kitu chengine. Tujitahidini jamani, tujitahidini, tufanyeni kazi kwa mujibu wa taratibu zetu. Marufuku askari au ni marufuku kuwatumia wafungwa kwa kazi zenu binafsi. Unaweza ukawatumia wafungwa kwa ishu ya public, wanaenda kufanya usafi hospitali baada ya kufuata taratibu zinazohusika. Unaweza ukawatumia labda pengine kwenda kusafisha pengine skuli, ofisi ya serikali na majani, watafyeka, watafanyaje, lakini sio kuwachukua ukaenda ukawajengesha nyumba yako unakwenda kukaa wewe na familia yako bila utaratibu maalum. Ni marufuku. Lakini chengine, nawaagiza watu wa jeshi la magereza waengeze namna na mbinu ya kuweza kujiongezea mapato. Bado rekodi yao iko vizuri, wana mashamba mengi, wana vitu vingi, waendelee kutengeneza mazingira ya kujiongezea mapato. Hili jeshi lisiwe jeshi tegemezi, liwe jeshi la kusimama kwa miguu yake. Lakini jeshi la zimamoto muko vizuri, lakini bado changamoto zipo. Changamoto ya kwanza, jitahidini sana muwe mnawahi kwenye matukio. Jitahidini sana muwe mnawahi kwenye matukio. Wananchi hawa wanaangalia yako majanga hili, wanasema tunamsubiri polisi, na likitokea tu wala hawaulizi nani anayehusika na hili. Pigie simu askari bwana, pigie traffic nani, mpigie kamanda nani. Yako mambo anasema hapa lazima paingie jeshi sasa. Yako mambo anasema hapa hata watu wa magereza wanaweza kutusaidia. Yako mambo haya hapa pigie watu wa uhamiaji. Lakini kuna mambo anasema haya sasa, kwa uokozi huu tuwapate watu wazima moto. Sasa tukifika wakati tukichelewa kwenye matukio, tunawafanya wananchi wana lose confidence na hili jeshi. Waki lose confidence, mwisho wa siku wanasema hao wananilio wenyewe nao wana ajali, wanataka kusaidiwa na wananchi. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe tunawahi kwenye matukio.